Unaenda kumkorogea chakula wakati anaumwa, tena
Yeye ndo alikuwa analetea madawa, ndio maana nimekuja nimemkuta nimepata
Mimi chakula napewa
unamchanganyia.
nafuu.
napeleka, ndugu mwandishi, nitakataa. Nimepewa mzigo peleka, unakataa. Na niko wifi yako.
Sasa nasikia ndio ulikuwa unaweka vidawadawa humo.
Mimi niweke dawa kabisa, nimweke dawa, sije kumwekea dawa wala muda huo sina. Chakula mimi napewa na mama yake mkwe, peleka.
Umeniwekea. Umeniwekea na huo thibitisho niliambiwa.
Si unanielewa eh?
Ona. Alafu odi.
Karibu.
Za kwako.
Nzuri, karibu pita.
Mimi hata siingii ndani.
Siingie vipi sasa? Karibu pita wifi.
Siingii ndani, mimi nakaa hapa hapa.
Kuna nini mpaka ukae nje tena? Pita ndani bwana.
Mimi nakaa hapa hapa, hata siingii ndani.
Haya, kama umeoka hapo. Vipi, umekunywa chai?
Chai sijanywa bado.
Twende basi ukale.
Nimeshiba. Nitakunywa tu nyumbani, nimemwacha nani anapika, nikifika nitakunywa.
Mbona hivyo? Vipi maendeleo?
Kama unavyoniona bwana, mimi nimekuja hapa, sina maneno mengi, sina mambo mengi yalonileta hapa
Yapi tena?
ya kuhusiana na maradhi yangu.
Sasa maradhi tunaumwa jamani.
Wifi, subiri, anaomba subiri. Sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi. Nimekuja hapa kwa ustaarabu tu, tueleweshane, tuelewane.
Kwanza hata bora mama yako angekuwepo, maana mimi sitaki hata mazaza yenu, siyataki jamani.
Asa wewe hataki vipi jamani, na kazi nyie kwenye hichi kizaazaa mko wote.
Siyataki kwa sababu hizi ni kero jamani. Yaani ni kero, niko niko tena nani?
Upo na mama yako.
Wewe unaumwa, kuumwa unaumwa, usoka kwako kujituliza. Kwako umeniambia nisije. Nimejituliza kwangu kimya hapa, sitaki hata kelele na mtu. Mama yako kwani usimsubiri ukamweleza mashtaka yenu?
Wifi, subiri basi nije niongee ambayo yamenileta. Mimi sihitaji hata mambo mengine.
Haya, ongea. Maana umetaka ndani ukutaka kupita, umeamua kuishia kwenye kiti. Maana wanasema maradhi tumekupa sisi, haya yapi?
Ndio subiri basi niongee.
So vizuri jamani.
Subiri niongee. Mimi kilichonileta hapa nikwambie tu, mimi kwenye ndoa yangu jamani, sasa hivi nahitaji niishi kwa amani na upendo.
Sasa utakoishi nani? Si mama yako mwenyewe, msubiri muongee, mpatane.
Sihitaji mambo mengine. Nakwambia tu ile akija umwambie, mimi sijaja hapa kwa ajili ya ugomvi kama inavyosemekana mimi nimetukana, sio nimefanya nini, mimi sina haja ya kutukana.
Nimwambiaje? Haya, akija mama yako nipe salamu gani?
Mimi nimekuja hapa tu kwa ajili ya kukwambia tu kwamba naomba mwambie mama, mimi sihitaji hayo mang'amng'amu anoniletea, mauzauza anoniletea kila kukicha, sina amani, naumwa.
Kwa mwanga dada huyu bibi.
Naumwa, nafanya nini? Sihitaji.
Unaumwa kwa ajili yake.
Ndio nishamaliza.
Kwa hiyo mwanga.
Sihitaji maneno na yeye. Mwambie kabisa sihitaji maneno na yeye.
Mama yako mkwe kwani unamuita mwanga? Mama mkwe alokuzalia mume.
Ukiwemo na wewe sihitaji.
Mimi kabisa, mimi simo.
Kabisa sihitaji.
Mimi simo katika huo uchawi.
Naombeni kabisa sitaki.
Yaani simo, msubiri mama yako mkwe, umwambie mkono unakuumaje, tumbo unalisikiaje, unapojisikia kila kitu cha mwili msubiri mama yako mkwe.
Naumwa mkono huu bado hata hujapona, sihitaji. Sihitaji maneno na nyinyi.
Dada, mimi salamu sizitaki. Mimi sio njiwa, wala sio kipeperushi, wala sio gazeti.
Mimi nimekwambia tu. Nimekwambia tu kwa maelewano tuelewane.
Umenielewa? Ila huyo mwanga msubiri kwa alipoenda atarudi, nitamwambia kabisa mkaza mwana akaja akakuita mwanga, anasema wewe ndio chanzo cha kuumwa ni yeye.
Mbona nyie mnapenda wenzenu kuwatesa katika haya maisha?
Sasa unateseka na nini dada?
Nilichowakosea nyie binadamu ni nini?
Msubiri aje mkweo atafika hapa.
Nimewakosea nini?
Na hivyo simu yangu tu haina hela, lakini ningeweka.
Hivi nilichowakosea ni nini kwenye haya maisha mimi?
Odi odi.
Wewe dada jilize, jitathmini.
Odi odi humu ndani. Odi.
Karibu.
Latifa. Latifa.
Karibu.
Sante sante. Mbona kuna tunaona kama mnalia, kuna nini tena hapa?
Huyu bibi kaja, nimemkaribisha.
Ndio.
Karibu, ingia ndani. Ndani hataki kuingia. Karibu pita, namwambia karibu chai umekunywa pia chakula hataki kula, umenielewa?
Hataki.
Hataki hata kula. Anavyodai yeye kuumwa kwake maradhi yake mama yake mkwe ndo mwanga pamoja na mimi. Haya, mimi nahusiana na nini?
Shida ni nini sasa hapo? Mbona tunashindwa kuelewa?
Anachosema maradhi anachoumwa mama mkwe ndo mama yake mkwe ndo anomroga, na mimi nashirikiana na mama yake mkwe kweli. Mama yako mkwe anaweza akawa mwanga alokuzalia mume. Haya, mimi nimpendeje huyu? Kapika chakula nampelekea, kanifukuza mpaka kwake.
Latifa. Latifa pole.
Asema mimi ndo namjaza mabalaa ya kuumwa. Basi amsubiri huyo mkwe wake, anasema mwanga, amsubiri kwa alipoenda. Leo atarudi. Mimi simu yangu saizi haina vocha. Lakini nitatafuta vocha nitampigia, naambia wewe bibi unaosemekana mwanga unamroga mkaza mwanao, rudi wewe uchawi umtoe. Maana si wengine hataki kuwekwa kwenye makundi kabisa.
Aise, yuko wapi sasa mama mkwe?
Kuna sehemu kaenda.
Batuli, wewe unaongea tu, lakini kwenye hili jambo mpo wote. Mimi ninachotaka kuambia tu, sihitaji ugomvi na nyinyi.
Mimi sipo bwana, mimi sipo, sijui. Mwenyewe na mamangu kibao, kazi zangu zinanishinda.
Latifa, mimi huko nilikotoka sitaki nirudi tena. Nimeacha mambo hayo.
Kaka ile hivi ndo vinanishinda.
Nimeacha, nakwambia nimeacha kabisa mambo hayo. Mimi ninachokuomba, akija mama yako naomba mwambie, sihitaji kurogwa, nimechoka, niacheni na maisha yangu mwenyewe ananishinda. Hapa nilipo mimi mwenyewe na mambo yangu kibaya yanonisibu.
Naombeni mniachie jamani, mtoto wa mwenzenu. Kila siku mimi, kila siku mimi, kila kukicha mimi.
Kwa hiyo wewe huyo mganga wako ndo kakwambia mimi mwanga na mamangu.
Sina mganga, sina mganga, ila ndio hivyo nimeshawaambia.
Sasa ni nani alokuambia? Una ushahidi gani? Unajua mambo ya uchawi sio madogo we dada. Huko ukazaa mwana utakaa pembeni, unaweza ukaingia ndani we bibi ukaenda jela kabisa kwa kumshinda mtu mwenzio mwanga.
Mtajua wenyewe bwana, ila mimi tu nimeshawaambia. Ndio hivyo nimeshamaliza.
Sasa msubiri arudi. Ataingia leo leo nakwambia. Kama nauli kakwama.
Kama nyie sio wanga, yale mapaka yalikuwa ya nini kwangu?
Paka mimi nikishakuletea kwako.
Mbona sasa hivi yameisha?
Atarudi huyo bibi alipoenda wala achelewe. Nafikiri anachelewa ndugu mwandishi.
Vile vitu ulivyokuwa unaniwekea wewe kwenye chakula sasa hivi mbona havipo? Sasa hivi naendelea vizuri.
Mimi chakula napika mko wako, mimi napoa chakula kuleta nyumbani kwako bibi. Sija hata muda wa kupika.
Ndio basi mtajua wenyewe kama mlikuwa mnashirikiana na mama yako.
Upo.
Mimi ndio nimekwambia tu sihitaji maneno na wewe.
Mpeleke, mimi nishirikiane naye mimi. Sishirikiane uchawi, mimi nashirikiana na vitu vingine, lakini uchawi mimi sina.
Sihitaji maneno na mtu, ndio nimeshakwambia sihitaji, sitaki.
Huyu bibi ndugu mwandishi ninachokwambia, yeye hajakuja kwa wema.
Latifa, Latifa.
Haja kwa shari. Hapa ni kwa wakwe zake lakini kaja kwa shari.
Wo, eh,
Hajaja kwa wema. Kwa sababu kama alikuja kwa wema, angekuja angekuja kwanza akaingia ndani akanielezea anachoumwa ni kitu gani.
yangeisha hiyo.
Na nikampigia mkwe wake simu akaja akampokea akamueleza. Yeye ananishautia mimi asema mimi kwamba mimi ndo namroga nashirikiana na mama yake yupi.
Ah, okay.
Kama chakula akipika mama yake, mimi kwanza unavyoniona mimi sio mshindaji nyumbani, kutwa niko juu juu kama
Kauli zake mwenyewe, kauli zake ndo zinazomfunga.
Mm.
ndege. Chakula nikikuta kimepikwa, basi ulishika peleka kwa wifi yako, unaacha kupeleka, unapeleka.
Yeah.
Nikifika pale pia mwisho wa siku nimefukuzwa kwa huyu bibi. Naonekana kama mimi ndo nazidisha uchawi. Mimi napewa tupeleka.
Ndo sitaki jamani, sitaki.
Sasa na huyu mkwe wake leo hayupo ninavyokuambia. Tena hajaondoka hii alfajiri.
Niacheni mume wangu niishi mwenyewe na maisha yetu.
Kaondoka tangu jana saa 8 usiku.
Sitaki.
Kwani Wifi Batuli, hamna siku ambayo mmeshawahi kumfanyia kitu ambacho sio kizuri hapa da Latifa, labda pengine?
Sijui labda wewe mkwewe. Mimi mwenyewe sina, najua sina muda.
Eti.
Unaulizwa wewe unasemaje? Sijui mkweo.
Labda mkwe wake.
Mbona unamkandamiza sana mama yako na kati na wewe pia ni mmoja wapo?
Mimi mama yule ni mama yangu na yeye ni wifi yangu. Umenielewa?
Okay.
Mimi nimetoka kazini kwa mishemishe zangu nimekuja hapa chakula Batuli peleka kwa wifi yako nitakataa. Na najua kule kuna mgonjwa.
Hapana. Hapana.
Umenielewa? Lakini mwisho wa siku kule nimestopeshwa mimi naonekana kama mimi mwanga.
Mtajijua wenyewe na mabalaa yenu.
Umenielewa?
Ndio nishawaambia na ndio nishakuja kutoa vipande vyenu.
Twashirikiana. Umenielewa? Sasa haya maneno anayosema amsubiri huyo shoga alotoka leo tangu jana usiku.
Sitaki. Mimi bado naumwa, sijapona vizuri. Subirieni nipone vizuri ndo mambo mengine yataendelea.
Umenielewa? Sasa kama kupona kwa staili hiyo utaweza kupona kwa sababu unakuja unasema kabisa wanga, ina maana dawa zitazidi.
Nitapona tu, yani kupona nitapona.
Ndio nakwambia hivi huyo bibi aloenda huko ndo
Kupona nitapona na uhakika.
Mm.
atakuja na mengine zaidi kwa sababu hapo ndo unamzidisha.
Ah, kumbe unathibitisha kama mamako mwanga. Unaposema sina uthibitisho.
Ndio basi umeshasema mwanga, ina maana ni mwanga.
Wewe mwenyewe unathibitisha hapo. Umeona wewe unathibitishaje?
Ina maana ni mwanga wa kupitiliza. Sio mwanga umekuja hapa, ina maana umeshaambiwa.
Sasa da Latifa, ase wewe tunajua bado ni mgonjwa, alafu unakuja huku.
Nini? Mimi naumwa bado ila ndo nipo huku.
Au mgonjwa angetembea.
Naweza natembea. Wewe mtu ulikuwa unataka nikae kitandani siku zote?
Anatembea mgonjwa, mgonjwa atembei we
Hapana.
Ulikuwa unataka nikae kitandani siku zote?
kaka. Mgonjwa atembei. Na maana mama yake mkwe sina unamroga, basi ataendelea
Labda
Hebu muone watu wachawi jamani nyie.
vizuri kumroga.
Alikuwa anataka nikae kwa taarifa yako umechemsha.
Latifa, wewe umejuaje hili?
Labda yeye kuna mtu kamwambia, labda mwanga anamjua mwanga
Wewe umejuaje hili kama hawa ndio wanakuroga?
Kuna mtu ananiambia
mwenzie.
Yupi huyo unaweza ukatuambia ni nani labda?
mjomba wangu.
Mjomba wako.
Na umeona kazi.
Ye mjomba wako amepata wapi taarifa hizi?
Kama mjomba wangu ni mtaalamu kwenye mambo haya.
Ni mganga?
Ehe. Kwa hiyo mimi mpaka kupona mpaka kufikia nani hatua hii mpaka ni mzima nafikia hadi hatua kusema ngoja nije niwaambie hao ukweli kwamba sitaki kufuatiliwa maisha yangu.
Eh. Mm.
Ni mjomba wangu kaniambia yeye mwenyewe kwamba nenda, nimeruhusiwa, nenda kawaambie tu.
Mm. Mm.
Ili mradi mambo mengine asije akatokea baadaye tukaja kuona na nini wabaya. Kwa sababu unapokuwa
Ndugu mwandishi, mimi sina mengi.
Mm.
Sawa?
umefanywa jambo hili,
Eh.
Mimi sina mengi ya kuongea.
Eh.
Ila huyo bibi aliondoka mama anarudi.
Mm. Bibi si ni mama yako lakini?
Ehe, si mama yangu huyo aloenda huyo anarudi.
Mm. Mm. Mm.
Akirudi hizi salamu za huyu mkwewe atazikuta kama zilivyotoka, umenielewa?
Eh. Atazikuta. Eh. Eh.
Atazikuta na nyinyi wenyewe mkiwa mashahidi. Umenielewa?
Mm.
Huo uchawi utajulikana kama alilotoa mama yake mkwe akamroga huyu.
Mm. Mm.
ndio huo uchawi mliuleta wote, mliuleta wote.
Kama ni mimi utajulikana. Ila ngoja arudi. Mimi sina mengi ya kuongea sasa hivi.
We arudi asirudi mimi hainihusu, bali nimeleta ujumbe bali umfikie.
Lakini inasemekana wewe hapo ndio ulikuwa unamwekea kule, unaenda kumkorogea chakula wakati anaumwa, kumbe
Yeye ndo alikuwa analetea madawa, ndio maana nimekuja nimemkuta nimepata
Mimi chakula napewa
unamchanganyia.
nafuu.
napeleka, ndugu mwandishi, nitakataa. Nimepewa mzigo peleka, unakataa. Na ni kwa wifi yako.
Sasa nasikia ndio ulikuwa unaweka vidawadawa humo.
Mimi niweke dawa kabisa, nimweke dawa, sijai kumwekea dawa wala muda huo sina. Chakula mimi napewa na mama yake mkwe, peleka.
Umeniwekea na huo thibitisho nimeambiwa nije niseme kabisa.
Si unanielewa?
Sio kama sijaambiwa kuja kusema, nimeambiwa niseme.
Ila mama yake mkwe anarudi, unafikiri? Yaani anarudi hata kama nauli uko kakwama, mimi nitamtumia, nitatoa hela yangu yote ya kibandani.
We tuma usitume, utalijua mwenyewe na balaa lako.
Umeelewa? Aje ili ubibi huyo mjomba wake naye ataikwa katikati, ijulikane ni nani mwanga kati ya mjomba wake yeye na yeye mwenyewe.
Ili mradi nimeshasema. Wala mjomba wangu hana mchafu. Da mchafu hana.
Kwa kweli kwa hili sasa tunashindwa namna hata ya kulifanya.
Mimi nimekuja kusema, nimemaliza.
Namna itapatikana yule bibi
Sawa.
Yaani mimi nimemaliza, kama nimemaliza
atakaporudi. Umenielewa?
Mm.
Ndio subiri mkweo atakaporudi.
sina mengine ya kusema. Ndio nimemaliza, sina.
Mkwe wako atarudi leo.
Basi amemaliza.
Yaani hata lala.
Kikubwa nimekuja kukwambia wewe ukweli, bali najua
Kwa hiyo
Msubiri mkwe wako, mimi sina ukweli na wewe.
ujumbe utamfikia. Sina muda wa kumsubiri.
Umenielewa?
Yaani mimi narudi kwangu, aje, aje, aje.
Atakuja huko kwako. Kama ulivyokuja hapa naye atakuja huko kwako.
Da Latifa, kwa hiyo hamna jambo jingine la kuliongea hapa.
Namgoja. Yaani mimi namgoja, mimi nimeshasema namgoja.
Ewe mgoje tu, atafika leo mapema
Ila ndo nimekwambia hivi,
Mm.
tu sana.
huo ujumbe naomba nifikishie, sihitaji kurogwa Nimechoka.
Yaani atafika mapema, atafika mapema sana. Atajulikana kama anakuroga, akuroga, akutaka, itajulikana kwenye hiyo ndoa.
Nimechoka na maisha yenu, nimechoka.
Kama unatakiwa kwenye ndoa utakiwa tuwezi jua.
Ndoa yangu ipo, mimi najua ndoa yangu ipo.
Wala haitakuwepo kwa staili yako kumtukana mama yako mbwa kumuita mwanga, wala
Ipo.
Mambo ya mawifi hayo.
haitakuwepo.
Najijua mwenyewe balaa.
Mambo ya mawifi hayo mpenzi mtazamaji.
Ndio nishamaliza. Yaani mimi siongei sana wala nini.
Ndio na yeye ndio itajulikana hiyo ndoa hapo baadaye.
Wewe ndio hivyo nimwambie.
Atarudi tu we bibi aloenda wa mama alipoenda.
Utajijua mwenyewe.
Anarudi. Tuone kama huyo Alex ataendelea kukaa naye kama yeye ndo kamzaa.
Ase. Dada Batuli, wifi.
Ndio mimi.
Sisi ngoja tuende bwana.
Nyie nendeni, lakini huyo mama atarudi. Mambo ya kuja kwa maharibia na mudi haiwezekani. Mtu umekaa nyumbani una hofu yako, usitulie wambua mwanga, wambua mchai kwa ndoa za wengine. Ndoa zao zinawashinda huko, kuheshimu wakwe zao wanashindwa, adabu hawana, heshima hawana, hajafunzwa kwao, waitia watu wanga. Matatizo yako, nuksi zako, mimba yako imekuingia vibaya, unataka kumwona kila mtu mwanga. Watu wenye mimba nyingine mimba za kubeba bila tarehe maalum zina tabu sana.
Dada unaongea wewe.
Habari ndio hii.